Kwa kawaida ni kwamba kila timu ambayo inashiriki kwenye michuano hii ya CHAN 24 lazima iingie kwenye photoshoot kupiga picha na kwa ajili ya maandalizi na ya poster kutengenezwa designs na video mbalimbali kwa ajili ya promotion. Yaani hii obvious inakuwa for promotion. Sasa jana wakati timu ya Harambee Stars yani Kenya ikiwa photoshoot na wanapiga picha kwa ajili ya maandalizi ya CHAN, CAF waliposti video ambayo inaonyesha Wakenya wanafanya maandalizi yao au wanapiga picha wakiwa na huku wakiwa wameweka nyimbo ya Diamond Platnumz ambayo inaitwa Inama. Sasa kwenye hiyo ngoma bwana, Wakenya ni kama vile wamecharukwa. Kuna Mkenya mmoja amejirekodi video ambayo akiwa anaongea anawatolea mapovu CAF, ni kama vile wamepanga kama wanawahujumu fulani hivi, kwa nini hawasitumie ngoma ya Kenya kama ya BN na wasanii wengine ambao wanafanya vizuri kwa upande wa Kenya. Msikilize Mkenya hapo akiwa anaongea kwa uchungu kabisa baada ya CAF kupost video ambayo inaonyesha Wakenya Harambee Stars wanapiga photoshoot, lakini kuna ngoma ya Diamond Platnumz ambayo inaitwa Inama behind. Sikiliza hapo, angalia vizuri.
Admin wa CAF, kwa nini unapost Harambee Stars alafu unaweka wimbo ya Diamond? Si ati mimi niko na beef na Diamond ama kitu kama hiyo. Ukumbuke una represent a whole country. So kama unaonesha Kenya Harambee Stars, tafuta musician wa Kenya uweke. Weka BN, weka Toxic, weka Njerae, weka Brandy Mora, weka We Are Nubia. Lakini hii mchezo ya kutuwekea sijui mtu kutoka TZ hapana. Alafu unachagua ngoma yenye iko na collab na mtu wa DRC na tunaenda kucheza na DRC. Unataka kutuambia umeuza game, si ndio? Mnataka kutuambia umeuza game kwenda Congo. Nyi watu mwache jokes bana. Ama basi tufanye hivi, kama Kenya already mshatuonesha Harambee Stars na ngoma ya Diamond, tuoneshe saa Tanzania na ngoma ya BN. Unaona hii at least itakuwa imekuwa fair game. Hii maneno ya kuonesha sijui Harambee Stars alafu na anachukua anaweka wa. Nani anachukua anaweka wa? Either way ni hiyo tu.
Umemsikiliza Mkenya hapo akiwa anaongea kwa uchungu kabisa na kusema kwamba kwa nini CAF wasitumie ngoma ya Kenya kwa sababu ile timu ilikuwa ambayo inapigwa picha ilikuwa ni Harambee Stars, so wangetumia ngoma ya Kenya ili wafanye promotion na kupromote ngoma zao zaidi. Haitoshi, wametumia ngoma ya Diamond Platnumz, lakini bado wameweka collaboration ambayo Diamond ameimba na mtu wa Congo. So unadhani ni sahihi yale ambacho wamekifanya CAF au Wakenya wana nani tu wana propaganda nyingi ambazo zinasababisha kwamba yani wao hawapendi amani kabisa? Nini maoni yako juu ya hii video ambayo huyu jamaa amejirekodi na kuongea kwamba CAF hawatendei haki wa Kenya juu ya video ambayo wameposti na bado wameposti ngoma ya Diamond Platnumz ambapo sio Mkenya? Ingawa kwa mfano kama Diamond akiwa anafanya vizuri kimataifa, ukisoma comments nyingi sana kwenye show ambazo Diamond ameperform nje ya nchi, Wakenya huwa wanasema Diamond Platnumz ni wa kwetu Kenya. So kwa nini sasa iwe gumzo kama wanaamini Diamond Platnumz ni wa kwao, kuwekwa ngoma ambayo ya Diamond Platnumz imekuwa tatizo kwao? So nini maoni yako? Nadhani Wakenya wako sawa au hawapo sawa kwenye hili ambalo limetokea kwa CAF? Drop comment yako hapo chini alafu uniambie unadhani Kenya wako sawa au hawapo sawa au huyu jamaa amezingua. Drop comment yako hapo chini uniambie, na mimi sina la zaidi bwana. Nikusihi tu kama bado hujasubscribe, ni wakati wako sasa kuhakikisha kwamba unabonyeza alama ya subscribe hapo chini ili tuendelee kusapotiana mpenzi mtazamaji wa Line Plus Media. Mimi naitwa Tony, sina zaidi, tukutane wakati ujao. I'm out.